Mabingwa watetezi kutokea nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, hii leo watashuka dimbani majira saa 12:30 za jioni kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utapigwa pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Lakini hivi juzi nilikupa taarifa kuhusiana na usajili ambao Young Africans wameshaukamilisha wakinda kutokea kule visiwani Zanzibar, anayejulikana kwa jina la Shekan Hamis Ibrahim. Lakini ukweli ni kwamba kinda huyu Young Africans waliweza kuwapola Simba, ni kama vile mtu aliyempola mwenzake tonge mdomoni. Sasa naomba nikusimulie vizuri mkasa ambao uliweza kutokea mpaka kinda huyu kutua katika mitaa ya Jangwani na sio tena Msimbazi, wakati Simba wao ndo walikuwa wa kwanza kuweza kumfata mchezaji huyu. Simba ndo ilikuwa klabu ya kwanza kumfuata Shekan aliyeng'ara katika michuano ya vijana ya Under 18 ya nchini Afrika Mashariki na Kati CECAFA, lakini wakiwa wamebakiza hatua chache tu kukamilisha dili hilo wakazembea, na hapo ndipo ambapo Young Africans wakafanya mambo juu kwa juu na kisha kumbeba kinda huyo. Wekundu hawa hadi siku ya juzi walikuwa wamebakiza hatua chache kumalizana kifedha na kinda huyo aliyemudu kucheza nafasi nne tofauti ndani ya uwanja, lakini wakachelewa. Mmoja wa wasimamizi wa Shekan alifichua kuwa Simba ilikuwa inahitaji baraka za mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah almaarufu kama Try Again, alikuwa nje ya nchi kumaliza dili hilo. Sasa baada ya hapo hatua ya Simba, mabosi wa Young Africans ndo wakaibuka chap na maamuzi kamili, ambapo Fasta wakatangulia kwanza kumalizana na klabu yenyewe ambayo ni JKU, kisha wakahamia kwa mchezaji na kumaliza kila kitu. Yanga haikuishia hapo, wakatuma haraka tiketi ya ndege ya kutoka Zanzibari kuja Dar es Salaam, huku kila kitu kikienda kwa haraka kwa usimamizi wa makamu wa rais wa klabu hiyo Young Africans Arafat Haji. Kwa hiyo wakati Simba Sports Club wao wanatuma tiketi ya boti ili Shekan aweze kusafiri kuelekea jijini Dar es Salaam, Young Africans wao walituma tiketi ya ndege ambayo ilimsafirisha haraka Shekan na kutua katika mitaa ya Jangwani, akapewa mkataba na vitu vyote hivi vilikuwa chini ya usimamizi wa makamu wa rais wa kikosi hicho Arafat Haji. Simba wanakuja kushituka tayari Shekan kasha saini kandarasi ya miaka 3 ya kuwatumikia Young Africans na mambo yote yakawa yamekwisha hivyo, Simba wakabaki mikono mitupu. Hebana, hivyo ndivyo ambavyo iliweza kwenda mpaka Shekan kutua katika mitaa ya Jangwani, mkataba wa miaka 3 kuwatumikia mabingwa hao watetezi. Mimi nikushukuru sana kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo ni kuombe tu usiache kusubscribe.